Somewhere in between there.
Yeah. Applause for my daughter, Didi Stone.
And yes, you know, daughters are flowers, are princess. So the daughters, our daughters must be in the song. That's why you see there's Didi Stone Nike, there's Tiffah Dangote, like, you know, those are
Tiffah Dangote, the grandfather is here.
yeah, Libanga. That's wito kwa Libanga.
Kila jina buku tatu.
Buku tatu hiyo baba. Kipiga jina kubwa buku 30.
Sema Cisco Kitenge atakuwa ni
Cisco Kitenge. That's very important.
Please guy will kill me.
Eh? And the president.
Yeah.
So now Idi Santos.
Now Idi Santos.
But you do different melody, whatever you want.
Okay. Mutombo. Beto Kangamba. Hey. Double King. Double King. Didi Stone Nike. Richard Patrao. Bia Dunia. Aji. Hey. Go again. Aji. Aji ou Achi? Aji ou Achi?
Yes bana, hivyo ndo jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena amekutana na msanii kutoka kule nchini Kongo, na mzungumzia Koffi Olomide wakiwa studio, na hapa ni katika mjengo wa msanii Diamond Platnumz na Liza ndo anasimamia mchongo mzima, na tunafahamu kwamba hii ngoma ikitoka itakuwa ni joint ya pili kati ya msanii Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kwa sababu walishakutana kupitia joint ambayo ilifanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia wa kati ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. E bana, kwa sasa Koffi Olomide na Diamond Platnumz wana ngoma ambayo tayari, na hii hapa inakuonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa studio na walikuwa akiwa wanatengeneza ngoma hii hapa ambayo bado msanii Diamond Platnumz hajaweka wazi ni hii ngoma itaitwa jina gani, lakini tayari ametuthibitishia kwamba kuna ujio wa ngoma nyingine ambayo amefanya na Koffi Olomide, na tunafahamu kwamba ile siku ambayo mamake na msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, ndiye alikwenda kumpokea Koffi Olomide. Tunafahamu wakati anatua kupitia airport ya Mwalimu Nyerere Julius Kambarage. E bana, ukitazama tu vibe way ambavyo akiwa studio hapa utaona kwamba ni jinsi gani ama ni ngoma aina gani ambayo inatarajiwa kuja kutoka. Na Diamond Platnumz amezamiria kwa mwaka 2023 kwamba huu ni mwaka wake, lakini pia ni mwaka ambao yale mamitikasi mengi ambayo alikuwa akiyafanya kupitia upande wa media ni kama vile ana stop na anakuja kubaki kupitia upande ambao ndio umemtambulisha na kusababisha hizo business nyingine kuweza kuja mbeleni. Nazungumzia business za media. So utaona ni jinsi gani ambavyo ngoma hii hapa inaandaliwa, na utamwona jinsi Diamond Platnumz na Koffi Olomide wanapokuwa studio, combination yao ni watu ambao wanaelekezana, lakini pia ni mtu ambaye anakuwa kama mwalimu. Lakini linapokuja suala la kutengeneza ngoma kwa wasanii wa WCB, utaona timu nzima inakuja kusapoti na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakashare idea zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kitu kinachotoka kinakuwa ni kitu kikubwa, lakini pia mashabiki wanakwenda kuenjoy kuhusiana na hiyo joint ambayo imeweza kuachiwa. Na utaona wasanii wa WCB wakiwa studio hapo hapo, unamuona Mbosso, lakini pia unaona watu mbalimbali kutoka WCB Wasafi kwa namna moja ama nyingine kuja kusupport kitu kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz na Koffi Olomide ngoma yao inakuwa ni ngoma kali, kwa sababu inakuwa na idea ya watu wengi na sio idea tu ya mtu mmoja, kwa sababu tunafahamu vitu vya watu wengi bwana huaga vinakuwa na idea za kiutofauti. Sasa hapo utamuona Koffi Olomide. So kwa mashabiki wanatamani kufahamu, je, kwa ngoma hii hapa Koffi Olomide ataua kinoma noma? Kwa sababu wa bwana ni kama vile alifunikwa na msanii Diamond Platnumz, lakini kwenye ngoma ya wa bwana ni kama vile Koffi Olomide Hakupita sana, yeye alipita tu na kuwataja majina baadhi ya watu muhimu sana kupitia ile ngoma, lakini linapokuja suala la kuimba bwana Koffi Olomide kupitia ngoma ile pale ni kama vile hajaimba chochote, yani alikuwa tu anaisupport kwa kutoa tu sound ya sauti yake. Lakini sasa kwa hili hapa inaonekana kama Koffi Olomide amepania kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba ile power yake lakini pia ule ukubwa wake unajidhihirisha, kwa sababu amekutana na msanii mkubwa Tanzania lakini pia na Afrika kwa ujumla. Na kama ni upo karibu sana kupitia mitandao ya kijamii, kuna mtandao kutoka kule nchini Kongo umemtaja msanii Diamond Platnumz kama ni msanii namba 3 kwa mafanikio Afrika, huku namba 1 ikiwa imeshikwa na Wizkid Dayo, namba 2 ni Davido, huku namba 3 ni Diamond Platnumz Ozewe kutokea nchini Tanzania, huku Burna Boy Africa Giant akishika nafasi ya 5, nafasi ya 4 ni Fally Ipupa Ozewe kutokea kule nchini Kongo. Ebana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Hii hapa ni BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, niseme tu ebana, sina la ziada.